Madhabahu, njoo, njoo. Tuharakishe kwa sababu ya muda.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yvonne. Praise the Lord.
Amen.
Mi nilikuja hapa ile siku ilikuwa ya Fimbo, ndio ilikuwa first day kuingia hapa. Praise the Lord.
Umetoka wapi kwanza, Yvonne?
Kwanza mi nimetoka Meru, Meru County.
Meru.
Nilikuja ile siku ilikuwa ya ibada. Sikuwa na kazi, yani wewe maisha yangu ilikuwa tu hivi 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 tu.
Ilikuwa ibada gani?
Praise the Lord.
Ah.
Nikaingia hiyo siku, nikaingia kesha, tukakaa kesha, tukalala for Saturday, Sunday tukaingia kwa ibada. Praise the Lord.
Hiyo ibada ilikuwa ya ya Fimbo.
Ilikuwa ya Fimbo. Ilikuwa ya Fimbo. Sasa apostle akakuja ya Fimbo. Praise the Lord.
Amen.
Alifika kwangu nikamwambia Mungu hiyo Fimbo isipite nitoke hapa kama sijafanikiwa. Praise the Lord.
Nini ilikuwa nakusumbua kwanza?
Kwanza ni maisha ya pili nilikuwa mgonjwa.
Mgonjwa.
Nikamwambia Mungu hiyo Fimbo ikiniingia, yani nina hiyo Fimbo maisha yangu nitotoke vile nimeingia hapa. Praise the Lord.
Amen.
Mimi nilikuwa mfuatiliaji wake wa TV, nilikuwa nafuatilia kwa TV. Praise the Lord.
Amen.
Ungenikosa kwa Pastor Ng'ang'a, ungenikosa kwa Apostle Jeremiah. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hata ibada yoyote mlikuwa nayo nilikuwa nafuatilia. Hata pale mlikuwa Pipeline na Crusade nilikuwa nawafuatilia. Praise the Lord.
Amen.
Lakini mimi kwa moyo wangu nilikuwa nahuzunika na najiuliza, ki Mungu, naweza fikia aje huyo Apostle Jeremiah Kioko? Praise the Lord.
Amen.
Lakini niliambia Mungu tu siku moja itafika, nitamfikia. Praise the Lord. So mimi hiyo siku nilichukua hatua, nikasema lazima nifike hii Fimbo, hii ibada ya Fimbo ya Musa. Praise the Lord. Na Mungu alinisaidia nikafika.
Yes, amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa hii niko na muujiza, mimi niko na kazi, mimi niko na Bwana, mimi niliolewa.
Uko na muujiza.
Praise the Lord.
Amen. Kwa hivyo kumaanisha haukuwa umeolewa kabla ukuje.
Hiyo sikuwa nimeolewa, nikapokea Bwana, nikapona, nikapokea kazi.
Ukapokea Bwana na ukapona na ukapata kazi. Yesu si akubariki sana. Shangilia Yesu maana huyu dada.
One, two, one, two. Ngoja kwanza, ngoja, ngoja, ngoja.
Ngoja, ngoja.
Ngoja arudi.
Rudi, rudi hapa. Umeitwa na nabii.
Ngoja, alikuja mwezi gani wa Fimbo? Last month.
Ni hii tu. I think ilikuwa last month.
Last month.
Mwezi wa kwanza, yani wa 11.
Sawa, na ulikuwa hujaolewa.
Sikuwa nimeoleka.
Na sasa umeshaoleka.
Saa hii niko na mwanaume nimeoleka.
Ngoja kwanza. Ngoja. Na unaweza kuwa in case uko na mimba.
Lakini tu sio karibu, sio mbali mbali, ni tu.
Sio mbali mbali.
Simama sema ye! Hey! Sema sio mbali mbali.
Sio mbali mbali.
Yaani ulikuwa umekaa muda gani hujaolewa?
Mimi ni wa 205.
So, yani ulikuwa umechumbiwa mara ngapi ukiachwa?
Ni mingi sana. Yaani labda tunakutana tu, tukikutana na mtu tunamchukia tu hivyo.
Unamchukia?
Nikuchukia tu tukikutana, bora tu niambie jina, alafu niambie uko na miaka ngapi tu na kuchukia tu hivyo.
Ngoja kwanza. Unauliza mtu kama jina na miaka.
Nakuuliza jina yako, alafu nakuuliza miaka, alafu nakuuliza ile kazi unafanya. Ukiniambia tu nakuchukia tu hivyo na hata pesa yako sitaki, sitaki hata mambo yako mi na kuacha tu, tunaachana tu hivyo.
Hii dunia ni tofauti. Sasa ulikuwa umeacha wanaume wangapi ukihesabu?
Ni wengi tu, hata huko Meru tulikuwa wengi, na hapa tu Nairobi wakati nimekuja tu tulikuwa na wengi, lakini tu ni hivyo tu, kuuliza jina, kujua jina na pale unakaa na ile kazi unafanya ni hivyo tu.
Ulikuwa unachagua aje? Unaweza kutusaidia? Hapa kuna watu wengi wanangojea na kuna watu wa TV wanakutazama. Ulikuwa unachagua, ulikuwa unataka mtu wa aina gani?
Mimi ilikuwa tu, mi sijui ilikuwa shida yangu ilikuwa na gani, lakini tu pia ile wakati tulikuwa tunavunja madhabahu hapo, I mean ndio hapo mambo yangu ilianzia.
Yes. Yes.
Sasa hapo tu ile
Ilianzia kuwa sawa. Sasa after kuvunja madhabahu na Fimbo, uliacha kuangalia mtu sura, jina na kazi.
sura, jina na kazi.
Ukaacha.
Mi namuacha.
Sasa wa juzi juzi tulikuwa mahali tu tukapatana. Nikamuuliza, tukaongea tu mambo ya kuongea. Nikamuuliza unafanyanga kazi gani? Akaniambia.
Aha.
We kwenu ni wapi? Akaniambia mimi ni Mmeru wenu. Praise the Lord. After hapo nikamuuliza unaitwa nani? Akaniambia jina. Sasa tukaongea, tukaongea, tukawa tukiongea na simu. Haki ya Mungu nilijipata kwake. Hata sijui nikienda.
Aya. Mtu anyoshe mkono aseme haki ya Mungu. Nilijipata kwake. Jamani, ungesimama ushangilie muujiza, useme Bwana Yesu asante. Unaitwa nani msichana? Mama.
Naitwa Yvonne Mwendwa.
Enda, enda, enda zako, haki ya Mungu. Thank you very much. Asante Reverend.